Nasema tena kwamba brand made in Tanzania ni kitu kikubwa na kitu kizuri. Kwanza imenipa motisha kubwa sana wakati nimefika kwenye haya mabanda kuamini kwamba kumbe inawezekana pia Tanzania tukafanya vitu vikubwa, kwa sababu vitu ambavyo nimeviona hapa almost ni vitu ambavyo wengi tunavitoa nje kwa ajili ya kuuza Tanzania, ni while kuna watu ambao wanatengeneza hapa hapa Tanzania. Na nikiongea kama mfanyabiashara pia kwenye engo nyingine ya biashara, nikiwa kama mwanamitindo, I mean mtu anayeuza cosmetics, mimi binafsi natoa nje, lakini hii imenipa motisha kubwa kuona kwamba kumbe naweza nikawa na kiwanda changu na nika produce product zangu za hapa hapa made in Tanzania. So niseme tu wameweza sana, hongera kwa wote ambao wametengeneza bidhaa zao. Na sisi wengine tutafuata nyayo na tutakuja tujue zaidi na zaidi ili tuweze kupata mwongozo mzuri na sisi tuwe wa mojawapo wa kuitangaza brand yetu ya Tanzania kwenda kimataifa. Yeah.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogondogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.